Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Kikao maalum chaitishwa na Rais Samia Suluhu Hassan katika hatua ya kujaribu kutafuta suluhu juu ya kupanda kwa bei ya mafuta. Baadaye, mashirika ya ndege nchini Nigeria yasitisha mpango wa kusitisha safari za ndege za ndani kutokana na kupanda kwa gharama za mafuta ya anga. Kisha tunapigia kurunzi ufadhili wa kampeni za kisiasa na athari za fedha kwa uchaguzi barani Afrika. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Masalam popote ulipo, karibu kwa toleo la leo, makala yanayoangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Telinas Mwashigadi. Bei ya mafuta imepanda upya nchini Tanzania huku vita baina ya Ukraine na Urusi vikiendelea kuchochea hali kuwa mbaya haswa katika soko la mafuta duniani. Hatua hii imesababisha Ikulu ya Tanzania kuandaa kikao cha dharura Jumapili kujadili jinsi ya kumudu hali. Akiongoza kumradhi kikao hicho, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewaelekeza mawaziri wa nishati na fedha na kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato kujadili suluhu ya haraka katika kukabili hali. Kulingana na bei zilizotolewa wiki jana na mamlaka ya usimamizi wa nishati na maji, petroli itauzwa kwa dola 1 senti 36 kwa lita, huku diesel ikiuzwa kwa dola 1 na senti 40 kwa lita kutoka dola 1 senti 23 na dola 1 senti 16 mtawalia. Aidha, bei hizo mpya zinawakilisha ongezeko la asilimia 9.5 kwa petroli na asilimia 17.1 kwa diesel kufuatia kupanda kwa asilimia 12 na 21 mtawalia mwezi wa Aprili. Je, hii imeathiri vipi hali na shughuli za kawaida? Kujibu swali hilo mapema nimezungumza na Egan Sala, mwanahabari wa BBC kutoka Dar es Salaam.
Hali ya ongezeko toka ilipotangazwa, kumekuwa na ile hali ya sintofahamu kwa misingi ya kwamba watu wamekuwa wakionyesha kuumizwa ama kutatizika na ongezeko hili ambalo ni karibu wastani wa shilingi 100 na zaidi fedha za Tanzania. Na toka ongezeko hilo lilipotangazwa, kumekuwa na hekaheka za hapa na pale, hasa kwa wamiliki kwa mfano wa vyombo vya usafiri vya umma ama vyombo vya usafiri ambavyo vinatoa usafiri huu wa umma, kwa mfano mabasi na hata daladala ndani na nje ya miji, kwa misingi ya kwamba wakitaka nauli ziongezwe. Lakini pia kwa watumiaji wa vyombo vya usafiri ambao ni watu binafsi, wenyewe wamekuwa na fikra tofauti tofauti, kwa misingi ya kwamba wengine wamefikiria kupaki magari na kuanza kutumia vyombo vya usafiri vya umma, lakini wengine wamefikia hatua hata ya kuchangia ama kushare magari kwa misingi ya kwamba kama tunakwenda njia moja kila asubuhi na kurejea jioni, basi walau tutumie gari moja badala ya mawili ama matatu. Kwa hiyo kumekuwa na fikra za namna hiyo, lakini wengine wakiamua kupunguza matumizi yasiyo ya lazima ya vyombo hivi vya usafiri. Lakini kubwa zaidi, wako wale ambao wameenda mbali zaidi na kufikiria hata kubadili mifumo ya magari yao na kuongeza mfumo wa gesi, tukitambua kwamba Tanzania ni taifa tajiri kwa gesi asilia.
Hatua ya Rais Samia ya kuandaa kikao Jumapili inatarajiwa kuleta afueni yoyote ya haraka?
Rais kwa kawaida anatambulika kama mfariji mkuu wa taifa. Kwa hiyo yeye kukaa na watu wake, kukaa na baraza lake, inaaminika kwamba huenda akaja na majibu ama kikao hicho kikatuletea majibu ambayo ni ya matumaini kwa Watanzania wote, watumiaji wa vyombo vya usafiri, kwa sababu wamiliki na watumiaji wote wa vyombo vya usafiri, kwa sababu kupanda kwa bei ya mafuta kunachangia ama kunachagiza ongezeko la bidhaa zote kupanda bei. Kwa hiyo rais anaamini, inaaminika kwamba baada ya rais kukutana na watu wake huenda wakaja na majibu ambayo yatakuwa ni sahihi, lakini kubwa zaidi kwa sababu si mbali, siku ya Jumanne waziri ambaye ana dhamana atatoa majibu rasmi ya serikali bungeni, na huenda sasa katika majibu hayo ndipo pale ambapo tunaweza kubaini kipi ni kipi. Mbivu na mbichi tutazibaini baada ya majibu ya Waziri January Makamba bungeni siku ya Jumanne.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa Ameweka udhibiti wa mzunguko wa fedha za kigeni ili kupunguza mtiririko wa fedha hizo ndani na nje ya uchumi wa ndani ili kuzuia kushuka zaidi kwa thamani ya sarafu ya nchi hiyo. Aidha, benki nchini humo zimeagizwa kusitisha utoaji wa mikopo ili kupunguza sarafu zinazochapishwa ambazo zinatumika vibaya kuhadaa viwango vya ubadilishanaji sarafu. Alafu mashirika ya ndege nchini Nigeria yamesitisha mipango ya kusimamisha safari za ndege kuanzia Jumatatu kutokana na gharama ya juu ya mafuta ya ndege ambayo inadumaza biashara zao. Aidha, bei imepanda karibia mara 4 mwaka huu kwa kufanya shughuli kutokuwa na faida. Tangazo hilo linaleta afueni kubwa kwa maelfu ya wasafiri ambao mipango yao ingekatizwa. Alafu kampuni ya First Autumn Minerals Limited imeidhinisha mradi wa dola bilioni 1.25 ili kupanua mgodi wake wa shaba nchini Zambia baada ya serikali mpya kuahidi kuunda mazingira wezeshi ya kufanya biashara na uwekezaji. Uwekezaji huo utarefusha muda wa shughuli za madini katika migodi mikubwa ya shaba barani Afrika hadi mwaka 2040 na kuongeza uzalishaji wa shaba na dhahabu kwa takriban asilimia 25. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde. Tunapigia kurunzi ufadhili wa kampeni za siasa na athari za fedha kwa uchaguzi barani Afrika. Na tuzungumzie vijana, siasa na uongozi. Sasa idadi ya vijana wanaoshikilia nafasi za uongozi bado ni ndogo mno. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa ni kwamba kuna asilimia 2 tu ya wabunge walio na umri wa chini ya miaka 30 waliochaguliwa kote duniani, huku wale walio chini ya umri wa miaka 40 wakiwa asilimia 12. Hii licha ya kuwa kwamba kuna watu bilioni 2.3 ambao wana umri wa kati ya miaka 20 na 39. Ukosefu wa fedha na rasilimali finyu zimetajwa kama sababu za kuwepo kwa vijana wachache katika uongozi. Kwa mfano, malipo ya uteuzi kwa kuwania urais nchini Ghana ni dola 13,244, huku ada hiyo ikiwa dola 8,000 kumradhi na 700 nchini Kenya. Lakini ada ya juu zaidi iko nchini Nigeria, ambapo vyeti na stakabadhi kwa wanaowania urais zina gharimu dola 240,000, na hii ni kabla ya kufanya kampeni. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora, je, fedha zina mchango gani katika vijana na uongozi wa kisiasa? Walikuwa na maoni mseto, tusikize.
Inawezesha ushiriki wa kisiasa, lakini inasaidia watu kuchaguliwa, inasaidia watu kushiriki kwenye zile gharama za uchaguzi, lakini pia inasaidia katika kutafuta wawakilishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nguvu ya pesa. Pesa ina nguvu, pesa ni sabuni ya roho, wanasema hivyo, lakini pia ni kiungo muhimu sana kinachosaidia kwenye masuala mazima ya kisiasa.
Kila kitu kuhusu kampeni ni fedha: wafanyikazi wa kampeni, nafasi ya ofisi, kueneza propaganda, matangazo, usalama, usafiri na kadhalika hugharimu pesa nyingi. Katika zaidi ya asilimia 90 ya kampeni za kisiasa, mgombea anayekusanya pesa nyingi ndiye mshindi. Ili kuchaguliwa, wagombea wanalazimika kuendesha kampeni za ushindani na za gharama kubwa.
Na awali nimezungumza naye Diana Sifuna ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na sera za umma. Nilianza kwa kumuuliza, je, ukosefu wa vijana wengi katika nafasi za uongozi unaathiri vipi sera zinazoundwa? Tumsikize.
Vijana wakiwa wachache katika uongozi, mnakosa hayo majamii ya Kiafrika yanakosa kupata uwezesho wa vijana ambao wanaweza leta ideas tofauti, ideas ambazo zinaweza kutatua mashida ambayo yako katika community, manake vijana ndio wengi katika hesabu, kihesabu wale wananchi ambao wanaishi katika bara la Afrika.
Diana, fedha zinaathiri vipi hasa azimio la vijana kuingia katika siasa?
Bila fedha hakuna kijana ambaye atapata nafasi ya kuketi katika meza ya kudecide, ya kutatua matatizo ya uongozi ama kukua hata pale katika uongozi. Kuna ripoti moja ya shirika ambalo lisilo la serikali ambalo linaitwa Mzalendo Trust ambayo ilionyesha kuwa wanawake na vijana, haswa vijana, wanatumia pesa nyingi kwa ajili ya kampeni zao ikilinganishwa na wenzao wa kiume ama wale watu wazima. Na hata baada ya kutumia hizi pesa nyingi, ni wachache tu ambao kati yao ambao wanaweza kushinda na kuchaguliwa. Mwanzo kuna usajili kama mgombea. Usajili kama mgombea unahitaji fedha.
Kisha kuna zile gharama za kutafuta fedha kama fundraising ama utangazaji wa kampeni. Hii ni publicity, kuja katika media, kuja kuzungumza na watu wachache, bado utahitaji fedha. Na ingekuwa vema kama wale viongozi ambao wameweza kupata uongozi kuwaleta vijana na kuwasaidia kifedha, si kwa kusema tu tuna support youth, tunasaidia vijana. Tusaidie kwa kutupatia fedha ya kutuwezesha kufanya mambo kadhaa kama tu ile the basic one, kujisajili kama mgombeaji.
Unahisi ni hatua gani zinafaa kuchukuliwa ili vijana waweze kushiriki katika siasa sawasawa na kuweza kumiliki nafasi nyingi za uongozi?
Nahisi kwamba vijana wakifunzwa kuhusu kujiamini, confidence, kujiamini mwanzo, manake kuna vijana ambao wamebarikiwa kuwa viongozi kwa maana ya ile experiences wamepitia kwa maisha, lakini hawana ile uaminifu, hawajiamini kwamba wanaweza kuja katika uongozi. Hiyo ni hatua ya kwanza inaweza chukuliwa kwa vijana ili kuhakikisha kwamba tunapata vijana wengi ambao wanajitokea kama wagombeaji. Ya pili nayo ni kuhakikisha kwamba hawa vijana ambao wanajitokea wako na ile nia ya kuwa na uongozi wa utumishi, kukuwa servants. Kwa manake si ati unakuja uongozini ili ujitajirishe ama upate mambo ambayo yanakufaidisha wewe kibinafsi.
Tuachane na hayo. Katika mkoa wa KwaZulu Natal, Afrika Kusini, jamii zimeathiriwa kwa mafuriko mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miongo kadhaa iliyopita. Tunakutana na familia moja ambayo ilipoteza kila kitu na kwa sasa wanaishi na jamaa na wameanza kufikiria tena ni kivipi watajikwamua na kuanza kuimarisha maisha yao.
Moeketsi na familia yake walikuwa wamelala wakati mafuriko mabaya zaidi yalipofanya uharibifu KwaZulu Natal nchini Afrika Kusini.
Ngabo 10 to 12
Muda wa saa 6 zimesalia dakika 10, mke wangu aliamshwa kwa jinamizi. Nilimuuliza jinamizi linahusiana na nini, akaniambia atanieleza asubuhi. Kwa kuwa hatukuwa na umeme, nilitumia simu yangu ya rununu kupata mwangaza na nikagundua maji yalikuwa yakipenya ukutani kupita tundu dogo.
engena amanzi ngaphakathi,
Mke wake pamoja na mtoto wao mdogo walikuwa ndani ya nyumba iliposombwa na maji.
Ngangicabanga ukuthi nje sonke siyabhubha.
Kwa kweli nilidhani ulikuwa ndio mwisho wa dunia, sikudhani tutanusurika. Kulikuwa na maji kila mahali yalituzunguka. Tulikuwa tunasombwa kwa maji pamoja na mifugo, ng'ombe, mbuzi, kila kitu.
Huku mkewe na mtoto wao mdogo wakisombwa kwa maji hadi barabara kuu, binti yao mwenye umri wa miaka 10, Dineo, alifanikiwa kuruka hadi mahala salama.
indlu ishona phansi, so ulala kusofa.
Maji yalianza kujaa ndani ya nyumba na akaanza kuzama katika matope. Kwanza alifanikiwa kujinusuru kwa waya wa umeme, lakini maji yaliposhika kasi zaidi na kuanza kumvuta, alifanikiwa kuukamata mti maparachichi uliokuwa umeanguka.
Na kunja jamvi la mitikasi ni TLM, panapo majaliwa tukutane tena.